Everyone. Mambo zinazidi kuchacha na mambo zinazidi kuchemuka kwa pembe zote za nchi, mambo zinazidi kuchemuka. Even though tunangoja Raila apishwe, lakini mimi niko 50-50. Is either he can lose or win. Okay. The thing is, things are not well. Wakati Tom alienda kuanza kuuza vitu za electrical, sio kuwa nauza kwa rehani ya dunu, hakuwa na umbele wala nyuma, na sijui aliregeshwa kazi lini. Baada ya kuregeshwa kazi bado hana mbele wala nyuma. Je, ni njia gani Tom anataka kutumia kupata pesa? If you're watching this video for the first time, kindly just do a favor of subscribing my YouTube channel. Kindly tufikishe 7,000. Let's proceed, my good fans. Nyinyi ni watu wa maana kabisa. Mahali nimesema vibaya, mutanirekebisha. Leo I'm not happy and nimeamuka na mood mbaya. Kuna case nilihandle usiku, sikuwa sijalala, kesi ngumu, watu wanasumbua, wengine wanaua wenzao. Hii ni Kenya gani? Sijui kama huyu so called my president amejua hii haya mambo zinafanyika kweli. Okay, let me proceed. Mazuri, Stella, Tom na mama ya Stella. Kwani dunia ni lazima, if I may ask, ni lazima force relationship? Ni lazima? Wewe mwanamke Stella, umekuja vizuri yake ukatoa suruali yako mbele ya kamera ukarep Mazuri. Ni criteria gani umetumia ukaenda kuripoti ya kwamba umerepiwa? Mbali na hayo, Tom, umesema wewe uliletewa kesi, unaongea kwa pole sana, unaongea yani unaongea kama hujawahi kosea mtu, pumbafu zako. Mimi nimekuwa sure nothing, you can't do me nothing, anything. You can't do me anything. Wewe unafaa upelekwe court na ufungwe maisha. Na mimi I can do that. I myself I can do that. Nikiendelea, Tom, wewe ni binadamu kama Mazuri. Unasema huyu msichana ameenda kuripoti. Well and good. Alitumia njia gani? Alitumia njia gani hadi umekubali, hadi umetwistiwa ukasema hiyo kitu ya Mazuri ni ukweli? Even though ulikuwa unasema wewe umejua una Mazuri hana makosa. Na mbona unamwendea? Umelipwa nini? Uliongwa pesa ngapi? Najua you are corrupt. Na kuangalia, I'm following you step by step. You are a corrupt officer. And I really know how to deal with corrupt people. Siwezi kukudanganya. I know how to deal with corrupt people because I know you are corrupt. Mr. Tom, unataka nini sahi? Wewe najua ni wewe ni Mr. Kitombi. Unataka nini sahi? Unataka kutomba huyo dada yake Mazuri? Kitombi, naongea na wewe. Mimi niliona vizuri mwenye huyu mwanamke ameweka sumu, ameweka ile dawa kwa chai. Mazuri akakuja akakunywa.
Baada ya kukunywa Mazuri akaelemea. Huyu mama akamvuruta akampeleka kitandani. Tuliona. Saa hii umetangulia mkapoteza doc nini evidence, ndio sasa unaanza kunyanyasa mwenzenu. Sasa unataka ukuje hapo upigiwe magoti chini, upewe pesa hongo ndio utoe mtu. Hiyo hatutakubali. Hiyo ndio kitu tuna deal nayo. Na wewe usipokuwa careful, nitakupeleka kwa Raymond Omolo. I will take you there. I will just call him. I have also your number. After calling him, I give him your number. Atatuma agents wake akuja kuchukua hapo. Because hatutaki kudhulumu mtu. Hatutaki dhuluma. Hii hatutakubali. Kama ulipewa hongo ama kama ulipewa nyash, hiyo tutajua. Lakini wacheni na Mazuri. Hakuna kitu amefanya vibaya. Huyu mama alikuwa anamtaka na makosa ya Mazuri naweza sema, how did Stella know mahali ya Mazuri alikuwa anaishi? Alijua aje? That's the big mistake Mazuri alifanya. Last but not least, chunga sana Mr. Tom usifukuzwe kazi. Manake mahali unaelekea, you are gonna lose your job two times. Na hakuna mambo ya three times again. Ukilose umelose, unaenda. Mimi naongeanga hapa lakini watu wanachukua kama jokes. Na mtakuja kuniambia. Ukiwa hapo kila mahali kazi yako ni kukoni watu, kudhulumu watu, siku zako zitafika. Haukufi before upate punishment. Hukufi hadi upate ile kichapo nataka. That's all. Subscribe, like, and share. Uncle Simeon.